Records.
Spoken. Ukilia juu ya mapenzi, kuuliza do you love me, ukicall kama umelewa, basi kila mtu hapa tumebant. Ukitext kwanza, ukikosa ujanja, ukiniomba namba, basi kila mtu hapa tumebant. Siwezi amini nilisimp like that. Kuforce vitu mimi tena I can't. But so long nilipanda di matatu, kufika kwake kumbe tulikuwa watatu. Ati babe si vile unafikiria, feni yangu bado unaniharibia. Nijikute nijipate nimerudia. After mamangu is the man that I fear. Kuji explain hukuwaga in vain.
Never do such a thing.
Kama hainihusu let me stay in my lane. Basi kila mtu hapa tumeba. Ukilia juu ya mapenzi, kuuliza do you love me, ukicall kama umelewa, basi kila mtu hapa tumebant. Ukitext kwanza, ukikosa ujanja, ukiniomba namba, basi kila mtu hapa tumebant.
Yeah,
Less than 5 inches umebant.
less than 5 inches umeban. Nairobi hata walimu wanalan.
Nairobi kila muhimu wanalan.
Yako sio ndefu, hauna ndevu, hauna fans, upigi luku kuli views na bado wezi dance.
Hauna
Amka ufanye kazi. Failure, length times width, wezi nkosa area. Utabant magoshodo kisha wadedia. So funga nini weni nini unaweza tuambia?
kuji explain hukuwaga in vain. Ndo maana sina mtu wa kushare this pain.
Ndio maana sina mtu wa kushare this.
Basi kila mtu hapa tumebant. Tukilia juu ya mapenzi, kuuliza do you love me, ukicall kama umelewa, basi kila mtu hapa tumebant. Ukitext kwanza, ukikosa ujanja, ukiniomba namba, basi kila mtu hapa tumebant.
Tumeband sisi. Anaitwa Teslah kutoka PMR, moja kubwa tena zaidi.
Black Market Records.
Yeah.
Wow, that's really sweet, Chris.
Mr. None.
Hey, yo, climber.
Yo.
This building.
And they are the people. Yo.
Ah, youth man, ana shine, una jam my guy. Wangapi walidhani tutafel baadaye? Nikaa tuna God sisi. Kijana amepotea kwa gode wa. Suna bonga my guy, na feature mi nina show baadaye. Ha, mambo ya God walai.
Vijana barubaru
Wanapenda my vibe. Balance, push, balance. Vijana tuko nje tuna push. Balance, madush, fala, push, balance.
Vijana tuko nje
Wana push, balance, salale. Sala tulipiga wanashindwa ni wale. Sana inajipa my guy. Youth man, watajam my guy.
We shine.
Blogger nadhani utafel baadaye. Nikaa tu na God. Pale YouTube anajifanya mode. Pass, hii ni polite notice. We ni bonge juu inakupa profit. Ni bag una chase mi ndo topic. Ni nani wana copy? Youth man, mini fine.
Mina shine,
Tebo ni kubwa, sote siku dine. Watu bloody wana kazi ya dime. Tuko na God na pia tuko na time. Youth man, una jam my guy.
ana shine.
Wangapi walidhani tutafail baadaye? Nikaa tu na God sisi. Kijana amepotea kwa God. Wa, sunabonga my guy. Na feature mi nina show baadaye. Mambo ya God walai.
Vijana barubaru wanapenda my vibe.
Balance, push, balance. Vijana wana push, balance, madush, fala, push, balance.
Wako nje
Vijana
tuko nje tuna push balance.
salale. Sala tulipiga wanashindwa ni wale. Sana inajipa my guy. Push. Wana push, madush, push. Tuna push, balance, salale.
Sala tulipiga wanashindwa ni wale. Sana inajipa my guy.
Black.
Market Records.
So unajua to me like, say your vibe to me like it. Oh yeah. Me need a bad boy, big girl, look no designer. Bad boy say he make my body wind up. Bad boy, big girl, look no designer. Bad boy say he make my body wind up. Bad boy, big girl, look no designer. Bad boy say he make my body wind up. Bad boy, big girl, look no designer. Bad boy say he make my body wind up. Me like it, me like it, me like it, me like, that's me like it, yeah. Me like it, me like it, me like it, me like, that's me like it, yeah.
Yo, let's get it popping, baby. Nails, nywele twende shopping. Jaza FYP ties kwa side P, tumeficha IP, galis ni wa sexy. Hasta la vista, rasta na kuja na kinduku kunukisha. Kindiki anashindwa venye boys nashikisha. Ha ha ha, niko aire. Jani tunachana na mabaite.
Me like it, me like it, me like it, me like, that's me like it, yeah. Me like it, me like it, me like it, me like, that's me like it, yeah.
Msupa leta energy like my iPhone charger. Msupa kiwa safe neza msavika sava.
Serve cassava,
Fungua Google Maps, I need to find my lover.
find my lover,
Type pewe D aende atafute adapter. Ndoto zile za forever I make you breathe kama student and a half time.
forever after, lap dance.
Lap dance utapewa koko cha Fanta.
Wacha Fanta.
Me need a bad boy, piga look no designer. Bad boy say he make my body wind up. Bad boy piga look no designer. Bad boy say he make my body wind up. Bad boy piga look no designer. Bad boy say he make my body wind up. Bad boy piga look no designer. Bad boy say he make my body wind up. Me like it. Me like, me like it. Me like, me like. So najua to me like, say your vibe to me like it. Yeah, me like it. Me like, me like it. Me like, me like. So najua to me like, say your vibe to me like it. Yeah.
He, he, he. Nakwambia nasikia tunatoka majuu tunarejea Kenya kwa mpigo. Guys, mmewasha show. First of all, congratulations on that. Mpenzi mtazamaji, I promised you nothing but the best. Tuko seti ya mwisho na ndio hiyo, tuko naye Teslah. Teslah, unajua sijaisikia wakikuita Nancy.
Hiyo ni ya nyumbani wewe.
Tuanze na wewe, wasalimie watazamaji wa KUTV Rise Today. Hii ni Art and Culture Monday hosted by Ojwang Mariam.
Wagwan.
Wasalimie kwa hii kamera ya nyumbani.
Oh, niwasalimie. Oh, just I'm sorry. Ah, Wagwan, how are you guys? Mi niko fiti. Kwa majina naitwa Teslah, Teslah Kenya on all platforms. I'm a singer, songwriter and an artist overall.
Kabisa kabisa Joefes.
Yeah.
Yes sir.
At least leo tunaona mbuzi moja. Karibu sana.
Kiniona ujue wote wako.
Eh?
Kiniona ujue nimerepresent wote.
Wote.
Yeah.
Juu by the way niko na swali kuwahusu but hiyo ni huko mbele.
Yes.
So kwanza wasalimie, wajulie hali watazamaji wa KUTV and then tuingie.
Kabisa. Niaje wadau? Joefes hapa aka Mr. Nan. Singer, rapper, songwriter, content creator, hater, kila kitu. Venye tu utataka.
Hater.
Kabisa.
Na sherehe pia. Sherehe nayo mnapiga. Nairobi, ingawa nyinyi ndio tumeachia mambo ya sherehe. Teslah, I was telling my audience that wewe ulianza mtaani, deep down kwa community.
Yeah. Yeah.
Venye tunasema wewe follow the process, wewe ulianza na competition, you are baptized by fire by kushinda talanta mtaani.
Yeah.
Jana imekuwaje since then up to now?
Haijakuwa easy, of course kuna bumps kwa njia, lakini wey bana, unadhani pesa ina come from the leaves?
Ah, jisi zina uko kwa pesa.
Hapana, tumeng'ang'ana kidogo, but we thank God for every day. Kila siku tuna push to Grow and to be better for tomorrow. So naweza sema tu ni process, but ni process that is worth it. Yes.
Joefes, sijaisikia ukijiita international boy. Unajua nikikujua ulikuwa wa inaitwaje? Vivo. Ah, si Vivo. Inaitwaje? The management. Kuna hadi jina yako ilikuwa inakuwa ni Joefes, then hiyo label ni BMR.
Ni BMR tu.
Sawa, tubaki kwa BMR. So umetoka hapo hivyo, umekuja umeinspire vijana na mkakuwa kwa group.
Yeah.
And people are asking, kila mtu individually anafanya kazi fiti sana.
Yeah.
Wewe ukishika unaua, Fathermoh akishika anaua, kuna mwingine anaitwa Ai Foolish anaua. Lakini swali kuu ni hawa mbuzi wako wapi? Mbona ngoma za goats ni less wakiwa wote pamoja?
Ngoma za mbuzi ziko kibao sana, ni venye a lot has happened throughout the years, especially over the past 2 years. Vitu mob zimehappen and for now sana concentrate na their solo projects juu already hizo projects walishafanya over the period of 2 years, but ngoma ziko, hopefully tutazidrop, ni venye tu bado hatuja decide.
Watu waendelee kutegea tegea, wakisikia tu Black Market Records wajue mbuzi bado inawika.
Yeah, watege tu. Yeah. Yes. Yes.
Teslah, ningetaka kuuliza swali, ukiwa high school, which was your best and worst subjects?
Yeah. Best was physics, worst was business.
Yai! Sasa hata umefanya hiyo swali yangu ikue easy ya juu. I've noted that wewe ni mtu ameivia kitu inaitwa chemistry.
Ati chemistry. Okay.
Kila msanii mkishikana na kila msanii lazima mcreate vibes. Haijalishi msanii kama ni level ya Joefes, haijalishi msanii kama ni kamtu kaparapara kama Unspoken, haijalishi msanii kama ni mtu ametulia na maneno mingi kama Bensoul, haijalishi msanii ni mtu kaa King Kaka.
Yeah.
Wewe ukishika hata ndovu ikue kuu aje bado mtamake happy. Hebu tuelezee kuhusu ako ka scenario na vile kana kusaidiaga.
Yeah. Nikifanya collaboration na mtu na I try as much as possible to put my all, ndio sasa energy na tunapatana katikati. Kuna sometimes unaona ni kama kwa relationship. Kuna wakati iko 50-50, kuna wakati iko 90-10, kuna wakati iko 80-20. So whichever collaboration napatananga nayo niko always niko na hiyo energy ya kutop up no matter where nina collaborate. So
Sasa with all this energy mama, malizia hiyo.
ah, ni hiyo tu.
With all this energy, mbona bado unajipata kwa situationship?
Aha. Iliisha.
Juu unakaa wewe mtu anakuwa amejipanga.
Hiyo ni mambo ya last year hiyo.
Mambo ya last year. Talking about last year and this year, Joefes hukuwa na something like, I wouldn't say, ni writing process yake inakuwaga influenced na vitu zinamhappenia hapo around, si ndio?
Yeah.
Yes.
Sasa mkiandika Slido, what is happening?
Huh? Aslido ni hiyo time nikipita pita TikTok nikapatana na it send madema na it's like hiyo lingerie wana wamevuta juu. Na FYP yangu iko imejaa msichana anaitwa Matiru a lot. And a lot of girls, young girls walikuwa wanafanya hiyo stuff. That's what inspired that song. Yeah.
Napenda mnakuwa mmehack kitu, the power of content creation in music business. Wewe ushaongezea hadi hapo hivyo, wewe ni content creator.
Yes.
Umrembo hajaongeza yet ako kwa street, unaona Kasabos akiambia watu huko hivyo wa rap, yeye anakuaga pale awaimbia.
Yes.
I think aendaga practicals za vocals huko kwa ground. Content creation na muziki ukizioanisha, what would you say imesaidia?
Yes.
Nianze na Teslah, imekusaidiaje kusukuma muziki wako content creation?
Ina expound your creativity sana because you're not confined to just the music. Inakufanya una actualize music visually na pia una work na wasee pia ku network. Inasaidia sana ndio at least industry sikuwe ndogo sana music pekee, unaweza incorporate music and film, music and art, zinakuwa zote pamoja, like zinakuwa kitu kubwa, so ukiziunganisha zote. Yeah, I think.
Inakuwa kitu noma tena zaidi.
Yeah.
Napenda hiyo. Joefes, umework na watu wengi sana in roles zenye zimekudemand you must be a team player.
Yes.
Moja ni kama hiyo ya kustick the glue on all these goats ndo Mbuzi Gang ishike hadi saa hizi. Hiyo ingine ni kuwa Lazima ukuwe versatile ndo work na wasanii wengine.
Yeah.
I think BMR imeinvest sana on kupea kila msanii platform. Usiseme huyu ni wa kukuja, oh, kama Teslah usinini. Mmeinvest in hao wasanii wote kuwafanya community. What would you say is the greatest lesson umelearn kwa maisha yako ya muziki, given all these perspectives uziweke pamoja?
Yeah. It's not about your talent, ni work ethic. Unaweza kuwa na talanta lakini kama hujui kuwork na watu, hakuna mahali unaelekea. Yes, work ethic.
Mtu ni watu.
Yes, your work ethic, how you relate with people na venye una work, venye unachukulia kazi yako pia. Yeah, you need to treat it as business.
Kabisa.
Hii ni kazi. Yeah.
Maisha yako ilikuwaje before Talanta Mtaani? Have you ever been in a record label before? Have you tried going out solo? And what would you say is the impact, Teslah?
Before Talanta Mtaani, I was in school because nilimaliza tu hivi high school ka nimeingia competition.
Bado wewe ni kadogo.
Mi si mdogo, we, hiyo ni miaka ngapi?
Hayo miaka ni kidogo bwana.
That's years ago, but I was like fresh from high school, nikaingia Sauti Academy because I had the fununus, and then after that I was in Talanta Mtaani. So I really didn't have like a break to search. Let me say music found me. Mahali nilikuwa opportunities zilinipata and I thank God for that. Lakini pia ijakuwa an easy road. Lazima ningeng'ang'ana through the it's a male dominated industry as well, hatuwezi kataa, but resilience is what nilibarikiwa nayo. So yes.
Umesema kuhusu how the journey imekuwa na ijakuwa easy.
Yeah.
Nikakumbuka there is a way I can make your journey here today easier kwa lines za Kikwetu. Kuna ngoma mlipiga ya Kikuyu.
Ehe.
Hiyo ndio utatupigia a cappella as your lines za Kikwetu, then you will translate. As for Joefes,
Okay, sawa. Nyamwe.
Joefes, umeandika sana na wewe unasema uliget inspired na Juliani.
Yes.
Uko calm, uko collected.
Yes.
Apart from hizi situations zenye tunasema, what inspires your music apart from situations zenye zinakupitia? Juu ukiangalia mse kama watu wanakuinspire wewe kama Juliani, walikuwa wanaandika ngoma juu ya uzalendo when they were writing utawala, ni juu ya vitu kama hizo.
Yeah.
Wewe nini ukudrive?
Kwangu it's more of a calling. Siwezi, nikikaa tu hivi, yeah, it's a calling, man.
Hadi wewe uliitwa?
Niliitwa. Ni thoughts tu zina run kwa kichwa yangu. Ni vitu tu ideas, ni vitu tu zimejaa kwa kichwa, so haziwezi kaa hapo. Nikiacha zikaa hapo nitachizi. So I have to put it out. Yeah.
The power of networking, the power of collaboration, the power of connection. What do you say you may gain most kutoka kwa management? Umepea watu a chance wa manage your talent. Ukicompare na wale hawako kwa management, what do you say is the impact?
Exposure and access to resources.
Exposure.
Yes.
Nimesikia mpaka Otile Brown akisema yeye alienda solo, bado exposure iko. Huko nje tumeambiwa tuimbe sana, tutapewa exposure.
As in, nikisema exposure, sikuwa na enough resources ya kunitoa huko nje. So kama si label, sidhani ningekuwa hapa mahali niko, ingekuwa struggle. Wamerahisisha vitu mob. Hizo resources sasa naona nakwambia.
I feel like label inakuongezea mpaka discipline juu ukiwa peke yako unaweza sema ai, si mimi ni msanii leo.
Juu ukiwa kwa label, the reason mbona you have to work hard juu any other person kwa label si best yako, it's more of a competition.
It's a competition.
Like Teslah hapa pia ni compare juu akiwork hard they'll start investing in her more, watanichukulia serious.
Wow.
So I have to stay serious na kazi yangu.
Game ni ngumu.
Ni ngumu.
Teslah, wewe ulitoka high school. Mimi siwezi sema umestruggle sana. Juu umekuwa na nyota yenye iko mahali inaonekana.
I thank God, manze.
Sijui kama hapo hivyo siri ni rangi.
Rangi is crazy.
Wengine wetu hatuonekani na umeshafika hadi mahali uko saizi.
Asante.
What does the future look like for you in terms of music and entertainment industry?
It's definitely brighter. I've learned my way through, especially through since last year. Releasing has become easier. Dynamic ya kurelease, marketing, like I'm getting the grasp of like hadi bila label inaweza like maneuver through bila nikijua kenye nafanya.
But the label is also like a big support system kwa sababu you need a team. You cannot do everything by yourself. So I thank God for every opportunity. Honestly, singekuwa hapa bila God wangu, God one.
Wala, wala.
So yeah, I thank God.
It's a good thing, it's a good thing.
Yeah.
Nafurahia, huwa nafurahia nikiona talents zina grow na zinaendelea hivyo vyote. Let's talk about your latest work. Mbona mnapasua smoky?
Oh my gosh. So nilisemanga most of my songs are themed around love. So you can si kila siku utaimba na kupenda na kupenda. Kuna venye unaweza imba love in a way like kama nakupenda vile napenda Smoky Pasua. Hivyo ndo nilikuwa namaanisha nikiimba hiyo wimbo Smoky Pasua.
Nilikuwa nataka kusema ati hiyo ni raw, nikakumbuka hapana, niseme tu ni original. Niseme tu ni original sana. Na masala kama hayo.
So yeah.
So hiyo ndo project mpya yenye unasukuma.
Yeah. Yeah.
Let's talk about it.
So it's a feature with me and Bensoul, and it hii ngoma actually we recorded it in 2023. Then Bensoul added a verse I think 2-3 months later. So it's a project that has been on the works. Hii mwaka ndo nilifeel like it is a complete project na nilifeel it's the right time ya kurelease. Na so far nimeona ime acceptiwa vizuri na the audience. Yeah.
Nimekumbuka kuna wakati tulikuwa tunasoma kitabu kinaitwa Caucasian Chalk Circle.
Circle.
Choksako.
Kulikuwa na kina Joefes pale.
Gusha.
Joefes, hii kimekuwa ukisukuma projects mingi sana kama Gothada. Kuna venye mko mpaka na X-ray on ka hauna, kuna jana.
Jana. Tipsy, yeah.
Let's talk about the projects zenye una push saizi.
Last week I ni release album, but nili decide I'm not going to release the whole body.
Juu ya pop ama kiatu? Unajua kulikuwa na mazishi ya pop, viatu vilitrend huko, how he's humble.
Azi.
Jana pia kumekuwa na viatu. Mambo ni mengi.
Nili decide to let me try something different. Badala ku roll out the whole album, ni release hizi tracks after every 3 weeks. Yeah, so that's what I've been doing. So ni songs zenye zilikuwa kwa album ndo na drop one by one size. Yeah, after every 3 weeks.
Tuongee kuhusu collabo yenyu na Teslah ya Me Like.
Yes. Yes.
Unajua kuna watu waliimba huyu alilike, huyu alike, wakalikeana. So hii yenyu, oh sorry, sema hivyo alafu Wakenya waanze kuweka story zao. Ya, oh mlilikeana mmeimba Me Like. Let's talk about the project. Nani alikuta nani? Kuliendelea aje?
Actually the brainchild behind mse alikama up na Me Like ni Request. Yeah, tulikuwa studio, akatwita akatuambia, "Joefes, niko na hii project nataka ufanye na Teslah na Spoken." Yeah.
Vic West ni producer aliku spot wewe Teslah from ile project ya Kuna Kuna.
Hapana, Vic, when I was signed in Black
Wewe mlipatana wapi na Vic West? Juu kila track yenye Vic West amekuleta, it has been a banger. Mlipatana aje?
Nikisign Black Market Records, Request ndio alikuwa I think producer mwenye alikuwa consistent at that time, so it was very easy for me to work with him. So our sessions were zilikuwa back to back. We created the chemistry and music yote tulikuwa tunatoa ilikuwa it was good to the ears. So tangu hiyo siku, like I think we vibed too pia juu work ethic zetu pia zilikuwa zinafuatana at that time. So we continued releasing banger till date. Yeah.
Na ni banger zenye tunapenda, tunangojea kuziona more.
Yeah.
Wewe pia umework na Fathermoh na Vic West. Tell us about Vic West. What do you say is, what kind of a guy is he as a producer?
Request tumestruggle na yeye, tumeishi pamoja.
Mmestruggle.
Yeah.
Yaani nani haja struggle hii nchi ya Rais Ruto?
Nataka watu wajue, unajua watu wanatuangalianga wanaona silver platter, silver platter, hakuna silver platter.
Ah, hizi ni success stories, eh.
Tumeishi na Request bedsitter, tukatoka hapo tukapanda until place imefika saizi. So he's my brother. Yeah.
He's your brother. Sisi wasanii sasa ndo tunataka, we want to send other artists to Vic West, our producer ngoma.
Yes. Yeah.
Tell them na wameona kazi ya Vic West, usiseme wakaangalie kazi. Wewe professionally, now not as a brother.
Yeah. Yeah.
Tell us about Vic West as a producer.
He's the most hardest. Sijaona mtu anafanya kazi kama Request na ameinspire a lot of producers, especially hapo BMR. So ni msee Amechukulia kazi yake seriously. Yeah.
Kabisa.
Yeah.
Nataka tufunge ndio nipate final remarks. But kwako sitaki nisumbuane na wasanii. Unajua nyinyi ni wasanii na nikisema wasanii wanipe lines za kikwetu wanaweza nipe lines za kwao. That's why I am encouraging Teslah to make sure atatupe lines za kwao in song. Wewe parting shot yako ni gani leo? Na ikuje ikiwa na wisdom hivi.
God foul.
Godfather.
Hivyo tu.
Hivyo tu.
Hivyo tu.
Hakuna kufikiria.
Hakuna.
Godfather.
Yeah.
So lines za kikwetu, Njeri kwenyu ni wapi?
Kirinyaga.
Good, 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 good. Tuanze hapo hivyo kwa Itungati. Ladies and gentlemen, all the way from Kirinyaga County in Mount Kenya.
Okay, guy.
Teslah, lines za kikwetu, tupee akapela.
Mwendwa, nĩ thikũ nyingĩ ndirĩ ndakuona. Now I'm longing for you ngwenda ũrugarĩ waku ndikage homa. You know I'm waiting on you. On the way come na chipo. You know ya Kikuyu bei wana ito. So baby just for today, ni mimi nawe. Seti tukishika na baby take me away. Ah.
Avai modo. Hiyo ni kali.
Thank you.
Shout outs ndo nataka tupeane, si ndio? Joefes, kuna nini ulikuwa unataka kuachilia verse?
Okay.
Nini? Ah, mimi niko sawa.
Wewe uko sawa.
Mimi niko sawa.
Ati wanasema hawajasikia lines za kikwetu yako. Would you translate oh, yeah, Joefes. Joefes alisema God fao.
Mimi? God foul.
Alisema atupei moja ya Nyamweya. Hauna moja ya home.
Hiyo naweza tu aye ya Kira.
Good. Now do this. Ianze polepole, waambie tena na uwape translation.
Aye ya Kira. Cheki. Nyamaza. Tulia.
Wallahi. Aya, Kira. Wakisii wanaenda kukaribiana sana na Wakirinyaga. Si unasikia hizo language zinapelekana?
Manze. Yeah.
Translation ya hiyo ngoma ya Wedo.
Inamaanisha mpenzi wangu usikawie ukienda sana. Ukienda mbali usikawie, rudi nyumbani. Yes.
Manze, times are dangerous. Everyone is bad. Kila mtu anaingia gym, anataka agongee mwenzake. Times are bad, ukiondoka kidogo wako wamepita.
Manze.
Times are bad. Wewe kama umeenda na unanipenda, make sure ukai sana. Teslah na Joefes,
Yes.
nataka msukume watu waende wasikize project yenyu ya Slido, sawa sawa?
Yes.
Wewe si watume huko.
Social media handles zote, DSPs ni Joefes, that's Joefes. Si Jofas, Joefes, Joefes. Simple hivyo.
Kabisa kabisa.
And me, it's Teslah on all digital platforms. Teslah with a H. Yes.
Kabisa kabisa. Slido walikuwa hamtaki kuniambia story ya Slido juu hamperform. Nataka tuwaambie kuihusu juu hatutaiperform.
Yes.
We are not performing.
Yes.
Yeah, then tufunge.
As I said, Slido ilikuwa inspired na this TikTok trend. Ilikuwa imejaa kwa FYP yangu. Actually, it was inspired by this TikToker anaitwa Matiru. Yeah.
Kabisa.
Yes.
So watu waende wasikize, itakuwa moja kali tena zaidi. Mpenzi mtazamaji, naangalia saa yangu naona it is 57 minutes past 9 p.m. Nasema asante sana guys kwa kukuja, asante sana kwa kumake sure show imekuwa moja ya kufana, performances za kishua. Mkirudi na huko mtaa, salimieni wasee, salimieni kina Mary, salimieni kina Mook. Na kikosi kizima cha Gengetone Radio. Nimewamiss sana, it's been a while since nilitoka hayo maeneo. But mkienda mkitoa projects more, our home hapa hivi inakuwaga home, we are always ready to have you on board.
Yeah.
Mnabonga tuna producer wetu, mkikosa producer wetu tuko na director. Home ni kubwa hii, na make sure mnakuja.